Bwana asifiwe sana ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Mtendakazi Magilani. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki ambapo tutakwenda kusikiliza neno la Mungu ambalo nimehubiri hapa Arusha nchini Tanzania. Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni ujumbe mzuri sana ambao unasema kwamba yaliyo yangu ni yako hai, maisha yangu yako hai, maisha ya shetani aliyonibandikia yamekufa. Ni ujumbe, ni kitu ambacho najaribu kuambia watu. Sikia rohoni Mungu akiniambia niwafundishe watu, niwaelekeze watu kwamba maisha wanayoishi ambayo si mazuri, si maisha yao halisi, ni maisha waliobandikiwa, wamebandikiwa, it's a fake life. Maisha ambayo wanatakiwa kuishi, maisha original, maisha ambayo yametoka kwa Mungu, maisha yaliyo hai, maisha yanayokuwa, maisha yenye uzima wa milele. Yesu amekusema mimi nalikuja muwe na uzima tena muwe nao tele. Basi karibu sana ungane na sisi, ungane na mimi, ungane na maelfu ya watu wanaosikiliza na kuangalia kwa kutumia YouTube, television na kusikiliza kwa njia ya redio. Ungana nasi ili Mungu akuinue mahali uliko upate maisha yaliyo hai. Mungu akubariki sana. Wako watu wengi ambao wanapenda maisha yaliyokufa. Tatizo la watu wa sasa hivi, hatupendi kuchunguza maisha yangu, kumbe hayakuwa hivi. Unashangaa, unampa mtoto pesa, anakwenda shuleni, au unamuaga, unamuhagi, unamkumbatia, mwanangu nenda shuleni kasome, alafu kinachotokea ghafla unapigiwa simu na mwalimu, wewe ni mzazi wa fulani? Ndio. Hebu njoo shuleni. Unakimbia. Ehe, unadhani mtoto wako anakwenda kupewa reward. Hebu sema reward kwa Kiingereza. Zawadi. Unaambiwa tunasikitika, mtoto wako siku hizi anavuta bangi. Unashangaa, mtoto wangu alikuwa mzuri, ameenda shuleni. Sasa nini kimetokea? Ulipokuwa umelala wewe, kwa sababu unapenda usingizi, kwa sababu hupendi kuamka kuomba, ulipokuwa umelala adui kakubadilishia. Kataa, mwambie shetani, najua ya kwako ndiyo amekufa, ya kwangu iko hai. Haleluya! Maisha yangu yako hai, maisha yangu yako hai, maana namwabudu aliye hai ambaye ni Yesu Kristo. Yes. Unajua kuna watu mpaka leo hawataki wasikie au watu wasikie au watu waamini kwamba Yesu yuko hai mpaka leo na kesho. Cha ajabu, wako watu wanaoitwa Wakristo hawataki maisha yaliyo hai, wanang'ang'ana na maisha yaliyokufa. Unang'ang'ana kwa nini? Unashangaa, binti umechumbiwa vizuri, umekaa vizuri na mchumba wako, amekuvalisha pete, ghafla anakupigia simu anakuambia nimekosa amani na hilo jambo. Mbona jamani tumeachana vizuri? Dada mmoja amenipigia simu kaniambia, mchungaji, naomba uniombee, maana huyu mwanaume nimekuwa naye miaka 3, nilikuwa namsubiri chuo kikuu, amemaliza. Alipomaliza tuliachana vizuri, ameenda Mbeya kwenda kutafuta kazi. Alipofika Mbeya akanipigia simu akaniambia, mimi uchumba umeisha. Nini kimembadilisha? Ameondoka, alikuwa mtu mzuri, ameondoka na amemsubiri miaka 3. Sasa kumbe shetani, hebu sema shetani, usimbembeleze, sema shetani, usimbembeleze, sema shetani. Wewe ndio uliyekufa, maisha yako yamekufa, maisha yako yamekufa. Siyataki haya maisha. Maisha yangu yako hai, maisha yangu yako hai, watoto wangu wako hai, mwili wangu uko hai, kazi yangu iko hai, kwa sababu ninayemwabudu yuko hai. Sema, kwa sababu ninayemwabudu yuko hai. Haleluya! Pigia aliye hai makofi. Ndivyo wanavyofanya maadui. Juzi juzi tu amekuja ananiambia, mchungaji, nimelala Nimeamka asubuhi nimechanjwa chale tatu. Sio juzi, wiki iliyopita. Binti mmoja ambaye nimemwombea kule Dar es Salaam. Sikiliza tu, sikiliza nikwambie vizuri. Huyo binti inawezekana hata sasa ananisikia au ndugu zake wananisikia, wakanipigia simu. Yule binti ameishia kidato cha 5, yani yuko kidato cha 4, amesoma hizi shule za kawaida, hizi shule za serikali za kawaida. Kwa hiyo Kiingereza chake ni kama hiki cha kwangu ambacho huwezi kuongea kama mzungu. Lakini nikaambiwa huyo binti sasa hivi anaongea Kiingereza ambayo hata Marekani haongei, labda ni Mkanada, maana wa Kanada ndio wenye Kiingereza kigumu. Unajua, nikachukua simu nikaanza kumpigia, nikaongea naye, akaniambia kwa Kiingereza, who is talking? Who is talking? Nikamwambia, I am a servant of God. In the name of Jesus, I command you to speak Kiswahili. I am a Swahili man. Yes. Nikamwambia na kuamuru ongea Kiswahili kwa jina la Yesu. Akasema yeah. Akaanza kuongea Kiswahili. Jamani, ni wiki iliyopita. Nilipomwambia, nilipoanza kuongea naye kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, akaongea Kiswahili. Kumbe ufahamu wake umechukuliwa, akapewa binti moja anaitwa Najma, labda niseme Najma au fulani au fulani bin fulani, akapewa ufahamu wake, akawa anatumia ufahamu wa mtu mwingine. Unashangaa nini kimetokea? Mtoto ameenda shuleni, alikuwa na akili ya Kizigua, alikuwa na Kiswahili cha Kizigua, alikuwa na Kiswahili cha Kichaga, amekuja nyumbani anaongea kama Mluguru. Nini kimetokea? Amebadilishwa. Wewe hii kitu huwezi kujua mpaka uwe kwenye vita vya kiroho. Nisikilize. Anasema mke wangu amebadilika. Imetokea ghafla tu. Mke wangu akabadilika. Tulikuwa naye vizuri, tulikuwa tukilea watoto wetu vizuri. Baba mmoja aliyekuja juzi akasema, yani sina mpango wa kuwa na mke, kuwa na mwanamke tena duniani. Kwa nini? Na akaniambia mateso niliyopata kwa mke wangu yanatosha. Nikamwambia, je, kama tanuru lile ambalo limewashwa na wakati wa Nebukadneza? Akaniambia, mchungaji, hapana, lakini nafuu ile tanuru kwa sababu Yesu ameingia kwenye ile tanuru, alikuwepo. Nikamwambia hapana, hata siku ya leo Yesu anakuwepo kwenye tatizo ulilonalo. Tatizo ni mwema, mke wako ni mzuri. Na nikamwombea akampenda mke wake, na mke wake akarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Au umebadilishiwa, unashangaa nini kimetokea, alafu unaanza kupigana sisi kwa sisi. Unasema baba fulani ni mbaya, mama fulani ni mbaya. Lakini hivi kweli ulipomuoa au alipokuoa au ulipoolewa naye alikuwa mbaya? Hakuwa hivyo. Kataa. Tatizo la watu ni kwamba unapochunguza, kama yule mwanamke alimchunguza yule mtoto akamwangalia akasema, huyu hapana, si wa kwangu. Hebu chunguza sura yako, angalia vizuri. Je, kama uko kama Mungu alivyokusudia? Hebu angalia maisha yako, mipango uliyokuwa nayo. Ulikuwa na mpango wa maisha mazuri, ulikuwa na mpango wa kufanya kazi ya Mungu vizuri. Kila wakati ukiomba unaona usogei. Maisha hayo si ya kwako mama, maisha hayo si ya kwako. Maisha umebadilishiwa. Kamata maisha ya Yesu yaliyo hai, yanakuinua kutoka sehemu nyingine hata kupeleka sehemu ya juu. Ndivyo Mungu alivyo. Usiridhike na hali ulionayo. Sijui kwa Kiingereza kuridhika ni nini. Kuna watu ambao wametosheka, unamwangalia mtoto huyu si wa kwangu. Kweli hii hali nilionayo sio. Wengine wanaingia kwenye dhambi, hawawezi kutoka kwenye dhambi. Kijana mmoja amenipigia simu tena, akanipigia simu akaniambia, baba, mimi kwa kweli ninampenda Yesu, lakini kila ninapochukua hatua moja, hatua nyingine, nakuta nimeanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Akasema nimeachukia maisha. Nikasema yes, huyu ndo namtaka. Aliyechoka, aliyechunguza akachoka na maisha yake, akasema namtaka Yesu sasa. Haleluya. Nina mifano ya watu wengi, watu wa Mungu, watu ambao walikuwa wabaya. Huyu aliyeimba Kuwa wabaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Alichunguza akasema, we, haya maisha haya siyapendi tena. Sasa namtaka huyu aliye hai. Haya nimebadilishiwa tu. Sasa hii gia lazima niende naanze na gia namba moja. Mamoja ni Yesu, katika jina la Yesu sema amina. Usitamani kuendelea na hali ulionayo. Usirizike. Mimi siriziki kabisa. Sitarizika. Nilipogundua maisha yangu hayako kama nilivyokuwa. Nilikuwa nikienda milimani miaka hiyo, naenda milima. Kuna mtu ambaye siku moja amehubiri akawa na kejeli maisha yake ya kumtafuta Mungu milimani. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa ajili ya huyu mtu. Ni maana Biblia yangu inasema, na wale wanitafutao kwa bidii, malizia msikilizaji, wataniona. Tafuteni nanyi mtafanyaje? Mtaona. Biblia ndivyo inavyosema. Na mimi nikakaa nikasema siriziki naye maisha niliyokuwa nayo. Nikasema sasa, kaambia mke wangu, sasa ninakwenda kumtafuta Mungu zaidi. Nikaja hapa kanisani, nikaomba. Nikaomba siku ya kwanza, nimeingia hapo saa 2 usiku, nikaomba mpaka saa 11 huku namtafuta Mungu. Siku ya kwanza. Ni siku ya pili nikaanza nikasema, bado sipendi maisha niliyo nayo. Maisha ya kiroho niliyo nayo, uhusiano wangu na Mungu sioni kama ni nzuri. Nimekuwa na uhusiano na vitu vya duniani kuliko kuwa na uhusiano na Mungu aliye juu. Nikasema hapana, siku moja hivi vitu vya duniani vitaniacha, lakini Yesu hataniacha. Ning'ang'ane na huyu ambaye hawezi kuniacha. Nikaja, mchungaji ni shahidi. Nikaomba siku ya kwanza, napiga mapambio mwenyewe, naabudu mwenyewe, na sujudu mwenyewe. Ilipofika saa 11 nikaenda nyumbani. Wakati mwingine nikawa nakosa hata usafiri, natoka kwa miguu hapa kilomita 7 mpaka nyumbani. Nafika saa 1:30 niko nyumbani. Ninafurahi, namwangalia mke wangu alafu nacheka, nasema asante Yesu. Nikatamani ya maisha, nikaendelea mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikahakikisha nimefika miezi 8 huku nakuja kumtafuta Mungu aliye juu. Haleluya. Nimeyachunguza maisha yangu mimi mwenyewe ni mhubiri, nikaona haya maisha miaka 3 iliyopita na nusu, haya maisha nimekuwa na uhusiano na simu kuliko kuwa na uhusiano na Mungu. Yaani simu ikipigwa natetemeka hivi, natamani nijue nani amepiga hiyo simu, lakini nikisikia rohoni kitu sitamani kuona nini kipo kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema hapa kuna shida, there is a problem here, kwa Kiingereza eh? There is a problem here. Nikasema hakuna akaheri nikose vya duniani kuliko nikose ya mbinguni. Mnaweza msinielewe, lakini wako wapi wafalme waliokuwa na utajiri? Wako wapi marais waliokuwa watu wakubwa? Wako wapi watu ambao walikuwa viongozi wakubwa? Wamekufa, wameacha kila kitu, imekuwa historia tu. Kwa nini tusing'ang'ane na vitu ambavyo tutavikuta huko mbinguni, ambaye ni Yesu mwenyewe? Nilipochunguza maisha yangu nikasema, yes, sitaki haya maisha. I don't need this life. Hebu sema I don't need this life. Sema kwa Kiingereza, I don't need this life. Maanake sitaki ya maisha. Siyataki, yamekufa. Yamekufa. Nataka maisha yaliyo hai. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani na wewe maisha yaliyo hai. Tamani maisha yaliyo hai. Ugonjwa ulio nao ni wa kukufanya ufe. Maisha hayo naishi yanakufanya ufe. Chunguza ya maisha vizuri. Are they productive? Ngoja nisome kwa Kiswahili. Yana faida kwa Mungu wangu au yana hasara? Je, nimekusudiwa, nimeumbwa na Mungu niwe katika hali hii? Je, mke wangu kweli ameumbwa na Mungu awe katika hali hii? Watoto wangu je, kweli ni kusudi la Mungu awe hivi walivyo? Ukichunguza ya maisha unamwambia Yesu, sasa, hebu sema sasa, ni muda wako wa kunifanyia mabadiliko. Paza sauti, mwambie Yesu asante. Yes, Kwa nini wewe usichunguze wa kwako? Kwa nini usichunguze maisha yako? Usije ukashindwa na kahaba. Sasa tena na neno la Mungu linasema, na ujumbe wangu wa siku ya leo kwamba maisha yaliyokufa ni ya kwako. Sio wewe unayenisikiliza wala sio wewe unayenitazama. Mwambie shetani, maisha yaliyokufa ni ya kwako, yaliyo hai ni ya kwangu, maana Yesu wangu yuko hai. Yes. Sema, hili kanisa lilikuwa hivi from the beginning, kutoka mwanzo. Sasa lazima nibadiliwe chanzo cha mabadiliko. Unakuwa chanzo cha mabadiliko, unaanza kujibadilisha wewe mwenyewe. Cha pili, unaanza kubadilisha surrounding, watu wanaokuzunguka. Mungu asifiwe. Yanawezekana kwa sababu hatutumii nguvu zetu, maana kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme wenye mamlaka, wakuu wa anga, majeshi katika ulimwengu wa geni wa nini? Wa roho. Na silaha zetu Biblia inasemaje? Zina nguvu. Haleluya. Na neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Yes, kama silaha zetu zina nguvu, neno la Mungu lina nguvu hata kugawa mafuta yaliyoko katika mifupa. Ni kitu gani kitakachomshinda Mungu aliye juu wa mbinguni? Siku zote, siku zote hakuna. Ile mwanamke akaenda, alipochunguza akajua huyu mtoto si wa kwake. Hakuridhika, akaondoka akaenda kumkuta mfalme. Akamwambia mfalme, mimi na mwanamke huyu tunapishana siku tatu, na kila mtu amejifungua mtoto, japo ametumia kwa Kiswahili cha zamani amezaa, lakini whatever. Basi tulipokuwa tumelala, mimi nikajua kabisa huyu mwanamke kwa sababu ya tabia zake ya ukahaba, na ndani ya hizo tabia zilikuwa amekubuhu hata kunipita mimi. Sasa akamlalia mtoto wake, na mimi najijua niko makini sana kwa mtoto wangu. Akamchukua mtoto wake aliyekufa akaniletea, akamchukua kwangu aliye hai, akamchukua. Sasa naomba unisaidie uongee na yeye. Mfalme akamwambia, yuko wapi huyo mtoto? Akasema huyu hapa. Akasema hivi, chukueni panga, tunakata sehemu hizi mbili ili kila mtu achukue sehemu yake. Biblia inasema hivi, yule ambaye mtoto hai ni wa kwake akasema, Baba mfalme, naomba umjalie mjakazi wako. Neno la kusema mjakazi ina maana huyu pamoja na ukahaba aliokuwa ameufanya, alifika mahali pengine alipokuwa mjamzito akajua kwamba yeye huu ukahaba ni dhambi, akajua ni dhambi. Kwa hiyo anasubiri tu amlee mtoto wake aweze kuondoka kwenye danguro. Wako wasikilizaji wanaonisikiliza sasa hivi, wako kwenye madanguro wanajiuza. Sikiliza kahaba huyu alichosema, akasema mjakazi wako anakuomba mtoto huyu usimuue, mpe huyu yeye anayedai ni wa kwake. Angalia hizo huruma. Mfalme akasema, yes, nimejua aliye hai ni wa kwako, aliyekufa ni wa yule aliyemuua. Pigia Yesu makofi. Ujumbe wangu, aliye hai ni wa kwangu, aliyekufa ni wa kwako. Yaani wewe sio msikilizaji unayenisikiliza. Shetani siku zote ndiye aliyekufa. Simaanishi hiyo imani inayozungumza kwamba shetani amekufa mwaka 2008, simaanishi hivyo. Lakini maisha yaliyokufa hayajakusudiwa tuwe nayo sisi. Maisha yaliyogangamaa, maisha ambayo yako stagnant, maisha yasiyoondoka, yasiyotembea, sio ya kwetu sisi. Maisha yetu yaliyo hai na kitu chochote kilicho hai kinakuwa kutoka utukufu hata utukufu, imani hata Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Yes. Mungu asifiwe. Kataa maisha yaliyokufa. Sema tu. Maana yule mwanamke amesema aliye hai ni wa kwangu, aliyekufa ni wa yule. Wewe sema, kwa sababu Yesu siku ya tatu alifufuka. Haleluya. Hawa na wanawake watoto wamezaliwa, wameishi siku tatu. Amesema baada ya siku tatu nikajifungua, akaja akanibadilishia. Hebu angalia sura ulionayo. Hebu angalia jinsi shetani alivyokupiga ngeu. Sikilizaji, angalia shetani alivyokukata mguu. Shetani alivyokubadilishia habari. Ulikuwa una mashamba mengi, leo huna mashamba. Na umeuza, hujauza ukafanyia kitu chenye maana. Angalia sura yako ilivyo, imemalizwa na ulevi. Angalia sura yako ilivyo. Hauko hivyo jinsi ulivyo sasa, ulivyo sasa. Haukuwa hivyo toka mwanzo. Ulikuwa kijana handsome kama mimi. Mimi Yesu makofi. I'm always handsome.
Amen.
I'm always handsome. I'm always handsome. Mimi ni handsome siku zote kwa sababu handsome wangu yuko ndani. Haleluya. Na wewe handsome wako yuko ndani. Wewe ni mrembo aliye ndani yako. Tena Biblia inasema yule Daudi alikuwa kijana mrembo. Yusufu sio kijana, yani alikuwa kijana ambaye mwekundu mwenye sura nzuri. Biblia inasema Yusufu alikuwa kijana mwenye sura nzuri inayevutia. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yake ni mzuri, ni muumbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, maana Biblia yangu inasema usiangalie yaliyo nje, bali angalie yaliyo ndani, maana yaliyo ndani ndiyo yana thamani sana mbele za Mungu. Kumbuka hili ni kabati tu linalotufanya tumtumikie Mungu. Aliye ndani mwangu ni handsome kuliko mahandsome wote duniani. Haleluya. Lakini mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, je, aliyo ndani yako, je, ni mzuri leo? Msikilizaji, nimuulize mwenzako, je, aliye ndani yako, je, ni mzuri? Mbona anakunywa pombe? Mbona anafanya uzinzi? Mbona ni mgomvi? Aliye ndani yako ni mgomvi. Sasa amuru sasa aliye ndani yako ambaye ni mbaya, aliye aliyekufa, leo tunakwenda kuisha. Amuru sasa awe hai kwa jina la Yesu, kwa kumwamini Yesu aliye hai. Yes. Huwezi kuwa na maisha yaliyo hai, ni hadi tu utakapokubali yule aliye hai aingie ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa kutubu na kuacha dhambi na kumwamini aliye hai, naye atakufanya uwe hai kwa sababu yeye yuko hai. Haleluya! Je, mko tayari kumwamini aliye hai? Msikilizaji wangu, uko tayari kumwamini aliye hai ili akufanye na wewe uwe hai? Haleluya! Je, wangapi mko tayari kumpa Yesu maisha yenu? Wasikilizaji ambao na nyie mlioko mahali hapa, uko tayari kumpa aliye hai maisha yako? Uko tayari kumpa Yesu maisha yako aliye hai? Alafu utashangaa uhai unarudi kwako ghafla, kwa sababu unayemwamini yuko hai. Na kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, na unawezekana unaniangalia kwa njia ya YouTube na unataka kumkaribisha aliye hai, umegundua, umechunguza maisha yako, ukagundua maisha haya maisha sio yenyewe. Hebu sema Yaani maisha sio yenyewe, nataka maisha original. Hebu sema original. Na maisha siku zote original ni lazima Yesu ndiye alete ndani ya mtu. Sasa ukitamani kuwa naye maisha original ambaye ni ya Yesu peke yake, leo niko tayari kukueleza, kukuletea Yesu ndani ya maisha yako, na ataingia akiwa original. Bwana asifiwe. Sasa kama uko tayari, tusimame wote. Kama uko tayari kumwambia Yesu ayabadilishe maisha yako, yaliyokufa ayabadilishe kabisa, ayafanye kuwa hai, na wewe uko tayari, mwambie Yesu sasa Anza kumwambia Yesu badilisha. Anza sema tu moyo wako, moyoni mwako, badilisha, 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 badilisha. Mtumishi huyu ambaye naomba uje, badilisha, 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 badilisha. Badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Mimi nisistahili kuwa nilivyo. Bwana, nimepanga mipango mizuri, Bwana haitimii. Nani aliyekuja kunipandia mapambo mabaya? Nani amekuja kunipandia mbegu mbaya? Kuna mtu aliyepanda mbegu mbaya ndani yangu. Badilisha, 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 badilisha. Mwambie Yesu badilisha, naitaka ubadilishe. Mwambie badilisha, badilisha. Shetani nakubadilisha kibao, nachukua maisha yangu yaliyo hai na kurudishia yaliyokufa. Kurudishia Yesu shetani aliyokufa. Mwambie yes, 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 yes. Mwambie, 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 chukua maisha yako yaliyokufa, chukua maisha yako yaliyokufa.
Hebu fungua kinywa chako, endelea kusema, endelea kukataa, endelea kukataa maisha yaliyokufa, endelea kupokea maisha yaliyo hai kutoka kwa Yesu.
Mwambie maisha yaliyokufa sitaki, sitaki.
Mruhusu Yesu Kristo alete maisha yaliyo hai ndani yako.
Kwa jina la Yesu sitaki.
Mruhusu Yesu alete maisha yaliyo hai ndani yako.
Mwambie shetani sitaki maisha yako yaliyokufa.
Kataa chochote ambacho kimekufa, chochote ambacho hakiendi kama vile kilitakiwa kwenda, chochote ambacho hakiko sawa katika maisha yako. Ni wakati wako sasa wa kwenda kukubali kilicho hai, na aliye hai ni Yesu Kristo ambaye yuko ndani yako. Kumbuka ya kwamba shetani ndiye amekufa, shetani ndiye ambaye analeta kilichokufa ndani yako, shetani ndiye ambaye anabadilisha kilicho hai na kuweka kilichokufa. Lakini
Wakati nakwenda kuomba, umechumbiwa, ukakuta mwenzako amebadilika, umekuwa na msichana amebadilika, umekuwa na mwanaume amebadilika. Aliyebadilisha si Mungu, alibadilisha ni shetani. Na mimi nimepewa mamlaka hayo ya kuamuru kilichobadilishwa kutoka kwenye uhai kuja kwenye kufa, na mimi nabadilisha. Kama shetani alibadilisha maisha yaliyo hai yakawa yamekufa, mimi Yesu Kristo anasema ndani mwangu na yabadilisha maisha yaliyokufa kuwa yaliyo hai kwa jina la Yesu. Yes, asante. Lakini tupatane kwanza na huyu Yesu. Lazima tupatane. Tupatane na huyu Yesu kwanza. Sema nyuma yangu maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, mimi nimegundua ni mwenye dhambi.
Ee Bwana Yesu, nimegundua ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, takase kwa damu yako.
Naomba unisamehe. Nitakase kwa damu yako. Shetani, nimegundua umebadilisha maisha yangu, ukaniwekea maisha yaliyokufa, ukaniwekea maisha yaliyokufa.
Shetani, nimegundua umebadilisha maisha yangu, ukaniwekea maisha yaliyokufa, ukaniwekea maisha yaliyokufa.
Maisha yangu lazima yawe hai kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Maisha yangu lazima yawe hai kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakukiri kuwa wewe ni Bwana na Mungu amekufufua katika wafu.
Ee Bwana Yesu, ninakukiri kuwa wewe ni Bwana na Mungu amekufufua katika wafu.
Kuanzia leo, tawala moyo wangu, mwili wangu, nafsi yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo, tawala moyo wangu, mwili wangu, nafsi yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu upya kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu upya kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, namfuata Yesu.
Kuanzia leo, nimeokoka, nimeokoka, namfuata Yesu.
Shetani, toka ndani mwangu kwa jina la Yesu.
Shetani, toka ndani mwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hapo umeokoka sasa, tunaweza tukafuatana.
Amen.
Msikilizaji wangu, umeokoka, unayekaa mahali hapo umeokoka, tunaweza tukafuatana sasa. Tunaweza tukamdai shetani, tukamnyang'anya maisha yetu. Ameyachukua maisha yetu yaliyo hai, akatupa yaliyokufa. Tuna uwezo sasa. Angalieni shetani alivyo mbaya, usimwone shetani huruma. Tunasimama, tuko kwenye maombi ya vita. Kwa hiyo kila mtu mwenye miguu ambaye haumwi, simama. Kama una miguu na huumwi, simama. Usiogope, wala sitakuongoza, nitakwambia tu omba. Sasa nitaanza kuomba tu, na wewe ulioko nyumbani utaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante, asante, maana una mipango mizuri juu ya maisha yetu, una mipango mizuri juu ya maisha yangu, una mipango mizuri juu ya msikilizaji, una mipango mizuri juu ya huyu aliyesimama hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajua shetani, wewe ndio umebadilisha maisha ya watu, wewe ndio umebadilisha maisha ya watu, ukabandika maisha gagari, ukabandika maisha feki, maisha feki. Kwa jina la Yesu, moto wa Mungu kuakie, moto wa Mungu kuakie mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukawawekea watu wa magonjwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za mateso, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yaliyokufa tunayakataa kwa jina la Yesu, maisha yaliyokufa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa majina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yaliyobadilishwa, maisha yaliyobadilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maisha yaliyokufa na yakataa, maisha yaliyokufa na yakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mambo ambayo yamebadilishwa katika maisha yangu nakataa kwa jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu, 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 maisha ya magonjwa, maisha ya magonjwa, maisha ya kuaibisha, maisha ya kukata tamaa, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Pambana, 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 omba, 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 omba. Yes. Omba, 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 onyesha kwamba omba, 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 omba. Omba, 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 kataa, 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 kataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rino karabariano robosika. Rino robosika robosika. Rabosika, rabosika. Rino rabashiko. Rabosika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Kataa ya maisha. Kataa, kataa maisha hayo. Kataa, kataa. Kataa, kataa. Kataa maisha hayo. Pambana, kataa maisha. Pambana, pambana. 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 Kwa jina la Yesu.
Endelea kukataa mtu wa Mungu, yawezekana.
Kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, kazi zote za Ibilisi, mipango yake yote naiharibu, naiseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yaliyokufa, maisha ambayo hayana thamani machoni pa Bwana, mbele ya kanisa la Mungu na watakatifu wa Mungu, na yaharibu na yaseta kuzimu kwa jina la Yesu. Magonjwa, laana za ukoo, laana za mababu, laana za mizimu, roho chafu nazivunja, naziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Kazi zote za uovu, kiburi cha Ibilisi, kazi zake zote nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, achilia nguvu zako juu ya watu wako katika jina la Yesu.
Usinyamaze, usinyamaze. Haribu, haribu ufalme wa shetani. Haribu ufalme wa shetani. Haribu, usinyamaze. Haribu, akikukuta wewe anakuharibu. Haribu, haribu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, nakataa maisha yaliyokufa, nakataa maisha yaliyokufa, nakataa maisha yaliyokufa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo, maisha yaliyokufa sasa, maisha yaliyobadilishwa mtoto huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto, moto, moto ndani ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Angalia nguvu za Mungu. Angalia nguvu za Mungu. Angalia uwepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Angalia, angalia. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 roho zote kinyume na mapenzi yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Haya, haya. Naamuru uwepo wa Mungu uwepo kwenye maisha yako. Yes, angalia. Watch, angalia, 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 angalia. Jesus name. Kwisha. Amekuwa mzima. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Umebadilishwa maisha. Unajua umebadilishwa maisha. Usikubali kunyamaza. Usikubali kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo. Pandisha mkono wako. Moja tu. Pandisha mkono wako mmoja. Pandisha mkono wako. Tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi na sisi. Hebu nyamaza kimya. Nyamaza kimya tu. Nimsihi Roho Mtakatifu afanye operation mwenyewe. Rafiki yangu mwema, Roho Mtakatifu, fanya operation. Fanya operation kwa walio nyumbani. Fanya operation kwa walio hapa kanisani. Fanya operation Baba. Watu wamekataa maisha mabaya, wanakubali maisha mazuri. Fanya operation Mwokozi wangu, maana tutakutukuza Mwokozi kwa jina lako Yesu Kristo. Fanya operation mwenyewe, fanya kwenye miili yetu, fanya kwenye nafsi ya kila mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Naruhusu malaika wanaosimama pamoja na mimi wasimame kila mmoja katika kila eneo ambapo mtu amesimama, ambapo mtu amekaa nyumbani, kwenye nyumba yake, kwenye nyumba anaishi, mahali anaposimama sasa. Naruhusu Roho Mtakatifu, naruhusu Roho Mtakatifu, wachawi wote wakamatwe na Roho Mtakatifu. Malaika kamata wachawi, malaika kamata wachawi, kamata uchawi, kamata uchawi, kamata uchawi kwa jina la Yesu. Na washa moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu. Roho za kichawi, roho za kichawi lazima uondoke. Wachia watu, achia kwenye nyumba zao, achia kwenye nyumba zao, achia kwa watoto wao, achia kwenye kazi zao, kwa jina la Yesu. Ondoa roho mafarakano katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante maana watu hawa na wasikilizaji wa redio wamekukubali, wameona nguvu zako, wameona uwezo wako, wengine wamewafunulia, wameona malaika wanaotuzunguka. Jina lako nalibariki Mfalme. Wewe ni Jehova Yire, Jehova Shalom, Jehova Rafa. Kwa jina lako Yesu, pokea utukufu na heshima Baba, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Inawezekana unataka kuja kwenye kanisa. Nakushukuru sana ndugu mtazamaji ambaye umekuwa ukitutazama na ukisikiliza neno la Mungu ambalo nimekuwa nikikuletea. Usisahau jina langu ni Mtendakazi Magilani na ninapatikana hapa Arusha, Tanzania kwa sasa hivi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe mzuri wa leo. Umeona jinsi maelfu ya watu ambao wameresponse, wamekubali, wakasema hakika maisha tunayoishi sio sahihi. Wamekubali kumpa Yesu maisha yao, wakapata maisha yaliyo hai. Na wewe sasa nakushukuru kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mzuri na kusikiliza na kuangalia. Ukitaka kuwasiliana na mimi, namba yangu ya simu unaweza kunipata kwenye YouTube, jina langu ni Magilani, au unaweza Mahubiri Magilani, lakini kwenye simu au kwenye mtandao utanipata Magilani Lemeirut au Israel Natema. Nina mitandao, nina akaunti mbili ya Facebook na Magilani Lemeirut au Israel Natema. Na nyingine ni kukaribisha ukitaka kunipigia simu na kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, ni utapata tu, utaandika alama ya jumlisha +255 763 005 005, +255 763 005 005. Kwa Kiswahili ni alama ya jumlisha 255 763 005 005, au kama uko Tanzania ni 0763 005 005. Nikutakia maisha yaliyojaa furaha and keep on shining in Jesus name. Amen.